Kimsingi maelezo yake na aliyopewa na waziri atueleze ni kwamba deni hilo wanalikubali na kwa mwaka huu wa fedha wameliwekea uzio kwenye hazina na lipo ni lazima lilipwe ndani ya mwaka huu. Lakini alichotuambia katika kota hii ya kwanza ambayo tulionayo sisi, majukumu ya serikali ni mengi. Jukumu la kwanza walisema pesa nyingi wakikusanya kota ya kwanza wanazipeleka kwenye hospitali na madawa kwa ajili ya hospitali zetu. Lingine akatuambia wanapeleka kwenye mashule na sehemu kubwa inaenda kwenye mishahara ya watumishi. Kwa hiyo akawa anasema kwamba utekelezaji wake ulikuwa kwenye kota hii. Ilikuwa tulikubaliana pale kimsingi kwanza iwe kama tarehe 30 mwezi wa 10. Pamoja na sisi tulikuwa tuna mashaka tukasema mpaka tuweke tarehe 31 mwezi wa 11, hasa mimi nilimweleza moja kwa moja waziri, sijui kama tutaliweza tarehe 30, lakini ingekuwa vizuri tungeweka tarehe 31 mwezi wa 11, likitekelezeka katikati sisi tutakuwa kwetu ni quick win. Nafikiri hadi nilimweleza na tukajaribu kutafakari pale kwa, lakini alichotuahidi yeye kwa uwezo wake baada ya kuwapishana na waziri akasema watafanya chini juu wapate bilioni 1.5 ambayo angeileta kabla ya mwezi wa 10, lakini hasa ilikuwa kabla tarehe 30 mwezi wa 10 itakuwa ametuletea, na haziwezi kuja moja kwa moja, zitapitishiwa Wizara ya Viwanda afu zinaenda EPZ kwa Mheshimiwa Simbakalia, alafu na Simbakalia atajua utaratibu wa kuzileta huku. Sasa ilichotokea mpaka tarehe hiyo, hiyo kazi haikufanyika, na hapo katikati kulifanyika na mkutano na mimi nilihudhuria na mheshimiwa mbunge na madiwani wote tulikwenda na mwakilishi kule. Hali ilikuwa mbaya